Kuna maneno yanasema man la yarhamu la yurhamu. Nyinyi Waislamu msipokuwa na tabia ya kuhurumiana, Allah naye akuhurumiini. Alimsika, usipokuwa na tabia ya kumhurumia Muislamu mwenzio, muridi mwenzio, hata ukiswali Allah akurehemu, kwa mujibu wa hadithi hiyo. Lakini mtu asiyokuwa na tabia ya kumhurumia mwenziwe, Allah naye akurehemu vile vile. Kuna kitu hapa nisiseme sana, sababu wazee wangu wapo na shekhe wangu Shekhe Aba Yakubu. Watu wa sasa tumejengeka hivi. Mimi Maalimu Ngea nilikopanga, mfano natoa mfano, sijapanga, nimepanga chumba halafu likapiga gumu, wimbi ndani wimbi nje, njaa. Sasa mwisho wa mwezi ushafika, lile gumu bado limeshika ndaa ndaa ndaa, alieleweki. Gumu unalifahamu gumu? Mswalie Mtume. Sasa mwenye nyumba anataka pesa jamani, hataki thawabu. Sijui labda baba yangu Jongo kwamba mimi nyumba yangu ile ya Mbagala ikifika tarehe 30 mtu ana akimswalia Mtume tu nakubali, aseme kama nakubali. Kuonesha lile gumu alimfai mtu Abu Yakubu alina dini. Swalie Mtume. Ukitolewa vitu nje, wa kwanza kukuposti ni Muislamu mwenzio, afadhali na bado ulitumwa uwe shehe, sungeweka hata genge. Mimi nawaambiaga kule kwangu, Mtume Muhammad alipopewa utume alikuwa anauza mapera matikiti, yani aswalishe afu akauze dagaa, aswalishe afu akauze mapera. Hii inakuwaje? Sijui hapa sijaeleweka vizuri bado. Yaani sisi watu wa sasa twafurahi sisi kwa sisi, mtu likimpiga gumu kwamba mwacha. Mwezi uliopita nilisema pahala kuna ustadhi mwenzetu na shekhe anakuja, shehe wa wilaya kwetu. Yule bwana akaoa mke, mkewe akazaa watoto mapacha. Ile siku anakwenda kujifungua na ndo ada ya nyumba imekwisha, alafu hospitali 400,000 Mloganzila. Mloganzila mnapajua, tulizeni sisi tunaokaa kule. Kule ukiandikwa majina mpaka yakisha kabla ya dawa 400,000 Mloganzila. Sasa kodi shilingi 30 nyumba ya kiza. Fahamu vizuri, anadaiwa miezi 6 na mkewe yuko hospitali. Basi mwenye nyumba akatoa vitu nje, alikwenda ustazi mwenziwe mkewe kwenda kuchukua picha. Yule bwana kwa sababu ananifahamu mimi msemaji akapiga simu, Sheikh Hija, naomba uende Matosa. Sheikh wa wilaya anakuja. Kanisemee msikitini, mimi nadhalilika. Una nini? Nimetolewa vitu nje na mke wangu yuko hospitali. Man la yarhamu la yurham. Msipokuwa na tabia ya kuhurumiana, Allah naye akuoneni huruma. Nimalize dakika moja. Na Qur'ani imesema hivi. Imesema Qur'ani, saidianeni katika mambo mema. Hiyo aya mnaijua, wataawanu alal birri, wala msisaidiana katika magumu. Yani unamkuta mwenzio anapigwa na magumu, ni watu wenye magari. Sheikh atasema, Sheikh vipi? Ah, okay. Pandisha kioo chuma, haitakiwi. Mungu kakataza hiyo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.